Simba! Simba! Ubaya! Mheshimiwa Mwenyekiti wa klabu ndugu Murtaza Mangungu, Mheshimiwa Edward Mpogolo mkuu wa wilaya ya Ilala, wajumbe wa bodi, viongozi wastaafu, wanachama, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana asifiwe sana. Kazi yangu kama alivyonielekeza mwenyekiti ni ndogo tu, na hii ni kuhusiana na mapendekezo ya katiba ya Baraza la Wadhamini wa Simba Sports Club ambao kama tunavyofahamu ndio wasimamizi wa mali za klabu ya Simba. Sasa kabla sijakwenda kwenye mapendekezo yenyewe, na mimi kwa ufupi sana nizungumze suala la lugha iliyotumika kuandika katiba hii kama ambavyo mwakilishi wa BMT aligusia pale mwanzo, na mimi pia nilizungumzie kidogo, na mimi nizungumze kwa kulitolea ushahidi wa kisheria kwa nini liko hivyo. Ndugu wanachama wenzangu, swala zima la muunganiko wa wadhamini au trustees incorporation kwa lugha ya Kizungu linasimamiwa na sheria ya muunganiko wa wadhamini sura 318 ya sheria za Tanzania. Chini ya sheria hiyo zimetengenezwa pia kanuni ambazo kwa Kiswahili unaweza kuzitafsiri kama kanuni za muunganiko wa wadhamini, yani Trustees Incorporation Rules. Tangazo la serikali namba 165 la mwaka 1956. Kupitia kanuni hizo, kanuni namba 4 inasema nyaraka zote zinazohusiana na usajili au muunganiko wa wadhamini zinazowasilishwa RITA, ikiwa ni pamoja na katiba za mabaraza ya wadhamini, ziandikwe kwa lugha ya Kiingereza. Ni bahati mbaya sana toka mwaka 56 bado liko hivyo pamoja na kukua kwa Kiswahili, lakini ili tusikwame ilibidi lazima tuandike kwa lugha ambayo msajili ameitaka. Lakini hata hivyo tunapokea ushauri uliotolewa na mwakilishi wa BMT, na kwa ruhusa yako mwenyekiti, nadhani tutawaelekeza management ili katiba hii hapo baadaye ifasiriwe ili wanachama ambao labda Kiingereza kina wapatabu kidogo basi waweze kuielewa. Lakini kingine cha muhimu ni kufafanua pia kwamba katiba hii kazi yake ni kusimamia utekelezaji wa majukumu ya wadhamini. Kwa hiyo hii ni mwongozo kwa wadhamini. Lakini sisi si vibaya kama wenye mali na tuliowapa kazi tujue kanuni zinazosimamia shughuli zao za kila siku kama wadhamini na wasimamizi wa mali za Simba Sports Club. Simba. Baada ya utangulizi huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, katiba hii ni matakwa mapya ya RITA. Ukienda kwenye faili letu kule RITA, hata wadhamini waliopo sasa hawakuwa na katiba. Utaikuta katiba ya Sunderland ya mwaka 1936 ambayo inasimama kama katiba ya wadhamini. Kwa hivyo kunakuwa na mapungufu mengi kwa sababu yenyewe haielezei namna gani waendeshe shughuli zao za kila siku. Kwa hivyo maelekezo yakatoka kwamba kila wadhamini waliosajiliwa wanahitaji kuwa na katiba ambayo RITA sasa katika kuwasimamia itakuwa ikiitizama na kuangalia kama shughuli zao zinaendeshwa kwa mujibu wa katiba ile. Sasa mapendekezo haya, Mheshimiwa Mwenyekiti na wanachama, yana jumla ya vifungu 17 kama ambavyo mmeona kwenye nyaraka ambazo mmepatiwa. Kifungu cha kwanza ni jina la Taasisi, na ukilisoma pale juu kwenye cover page linasomeka The Simba Sports Club Dar es Salaam Registered Trustees. Of course kwa wanaojua Kizungu wakilisoma hivi au wakilisikia wanaona limekaa kisengere nyuma kidogo, lakini ndivyo lilivyoandikwa tangu mwaka huo. Sasa mchakato wa kulibadilisha ili lisaundi vizuri unaweza ukafanyika, lakini hili halituzuii kwenda mbele. Kifungu cha pili au aya ya pili ni kuhusu anwani, na kwa bahati mbaya pale imetaja makao makuu kuwa ni Haile Selassie. Hiyo ni era, ni makosa ya kiuandishi. Tutarudisha isomeke makao makuu ni pale Msimbazi, lakini hizi anwani za posta na physical address zitabidi ziendelee kusomeka hivyo hivyo, kwa sababu pale sasa itakuwa ndio mahali ambapo zikiwepo nyaraka zozote ambazo zinahitajika kuwasilishwa ili zifanyiwe kazi, ziweze kupelekwa na zipokelewe na kufanyiwa kazi kwa wakati. Kifungu cha tatu ni inasemeka status of the trust, yani hali ya trust, na ndio hasa hichi ndio kifungu ambacho kinaanzisha hiyo bodi yenyewe. Kifungu cha tano ni bodi, kinazungumzia idadi ya wajumbe ambao wanaunda hiyo bodi pamoja na mambo mengine kama mlivyoona kwenye mapendekezo. Cha tano ni mamlaka na wajibu wa wajumbe wa bodi. Kinachofuata nadhani kuna shida ya nambari kidogo. Kinachofuata pia kinahusu mikutano. Wanatakiwa kufanya mikutano, kuendesha shughuli zao, kufanya maamuzi kupitia mikutano, na kila mwaka wanatakiwa kupeleka taarifa na ziweze kuonyesha pia ni mikutano ipi, mingapi wamefanya na yaliyozungumzwa kwenye mikutano hiyo. Na hapa tusichanganye mikutano yetu ya Simba na mikutano ya baraza la wadhamini. Hii ni mikutano yao kina Profesa Kapuya, Adam Mgoi na wenzao kwenye baraza hilo la wadhamini. Kifungu kingine ni sifa za hao wadhamini kama mnavyoona kwenye makabrasha mliopatiwa. Ni namna gani mtu anaweza kukoma kuwa mdhamini, ina kifungu chake hapo, kwa kimombo wameita cessation of trusteeship. Lakini pia kipo kifungu kuhusu indemnities and warranties. Indemnities ni kama fidia, kama kuna mambo ambayo watayafanya wao kama wadhamini ambayo yataiathiri Simba, basi wanaweza kulazimika kutufidia. Kwa hiyo sio kazi nyepesi tu, lakini ina jela pia. Kifungu kingine ni kuhusu kamati mbalimbali ambazo baraza linaweza kuzitengeneza ili kuwarahisishia kutekeleza majukumu yao. Lakini kuna kifungu pia kuhusu secretariat, kwa sababu wao watakuwa hawafanyi kazi za kila siku za baraza lao, basi kunaweza kuwepo na secretariat ambayo kama ni barua zimetumwa basi zitajibiwa, kama ni kuna vitu vinahitajika kufanyika vya kila siku viweze kufanyika. Lakini kuna kifungu kuhusu masuala ya fedha. Kuna wakati pia baraza hili litahusika na fedha. Kumbuka wao ndio wasimamizi wa mali za Simba. Itafika siku hizi hisa ambazo Simba inamiliki kwenye huu ubia ambao umezungumzwa hapa, kuna siku zitazalisha faida. Hiyo siku zitakapozalisha faida, hiyo faida ikija kwao waifanyeje na isimamiwe vipi? Ndio kifungu hicho kinachohusu masuala ya fedha. Lakini pia kipo kifungu ambacho kinahitaji pawepo na common seal, kwa Kiswahili ni lakiri ama muhuri wa moto ambao utasoma jina la bodi hii ya wadhamini. Tumekuwa kwenye nyaraka zinazohusu bodi ya wadhamini tumekuwa tukitumia muhuri wa Simba Sports Club. Wenzetu wa RITA wakasema hii sio sahihi, lazima pia uwepo muhuri wa baraza la wadhamini. Na pia kuna kifungu kuhusu marekebisho yanaweza kufanyika kwenye katiba hii inayopendekezwa, utaratibu wake, akidi inayohitajika kwenye vikao vya kurekebisha katiba hiyo na mambo yanayoendana na hayo. Na mwisho kipo pia kifungu Kuhusu ukomo wa baraza hili la wadhamini, ni namna gani linaweza likakoma kuwepo. Lakini ukikisoma hicho kifungu kwanza kinatangulia kwa kusema kwamba baraza hili uwepo wake ni wa kudumu. Kwa hiyo sio kitu ambacho mtu anaweza akaamka tu asubuhi akasema baraza hili hatulitaki. Kama ikifika siku Simba hawataki kuwa na baraza la wadhamini, italazimika liletwe hapa, alafu nyinyi wenyewe ndio muamue. Lakini katika hali ya kawaida litaendelea kuwepo kama ambavyo limekuwepo tangu mwaka 1936. Kazi yetu itakuwa tu ni kubadilisha hapa na pale wajumbe wanaoingia kwenye baraza hilo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwasilishe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kabla kuna eneo ambalo nadhani ni mabadiliko makubwa na kwa bahati nzuri umeoverlook kuyasema. Article 5 kwenye ile 5.1 inasema kwamba itakuwa na idadi ya wanachama ambayo itakuwa inapungua, I mean itakuwa na upungufu na ukomo. Nadhani hilo ungelielezea.
Asante Mwenyekiti. Ukisoma kifungu cha 5, kifungu kidogo cha 5(1) kinazungumzia wajumbe wa baraza la wadhamini wasipungue watatu, lakini wasizidi wanne. Na haya yalikuwa ni maelekezo kutoka RITA ili isifike siku shughuli za baraza la wadhamini zikakwama kwa sababu mjumbe mmoja hayupo. Kwa hiyo kama tukiwa nao watatu shughuli zitaendelea. Tukitaka kuwa nao wanne pia tunaruhusiwa kuwa nao wanne. Imewekwa hivyo kwa ajili ya kuweka flexibility, unyumbulifu kuongeza ili mambo yaweze kwenda. Asante sana mwenyekiti.
Na article 8 ambayo utaisoma ile 9.2 imeelezea ukomo wa miaka minne minne. Mwanzoni ilikuwa ni indefinite.
Awali wajumbe wetu wa baraza la wadhamini walikuwa wakihudumu katika nafasi zao bila ukomo. Angeweza tu kuendelea kuwa mjumbe wa baraza labda mpaka siku sisi wenyewe tuseme hatumtaki ama kwa namna nyingine yoyote Mwenyezi Mungu aingilie kati. Lakini sasa na kwa mwongozo pia wa RITA tukaambiwa kwamba angalau kuwe na vipindi ili kila tunapokutana baada ya miaka 4 tuweze kutathmini bado anatufaa. Kwa hiyo imerudisha tena nguvu kwetu kwa ajili ya kuamua kama tunaendelea nao ama vinginevyo. Asante mwenyekiti. Kuna kingine?
Nakushukuru sana kwa hayo. Kuna baadhi ya wanachama wenzetu hapa wamewasilisha kwangu, wanaona kwamba kuna baadhi ya maeneo tunaweza tukayatathmini kwa pamoja kwamba je, yaende kama wao wanavyopendekeza ama tufanye marekebisho